Habari, karibu sana kwenye madhabahu ya Biblia Times, na leo ningekukumbusha kitu kizuri ambacho kitatusaidia. Kitendo cha kutoa sadaka hakina maana ya kwamba hiyo sadaka itakubalika moja kwa moja. Kuna maarifa muhimu sana kuhusiana na sadaka. Watu wengi hawajui. Moja ya maarifa ya msingi sana ni kutoa sadaka ukiwa msafi. Yes, kuna wakati kwenye Agano la Kale unaona Mungu anasema, analalamika, anasema kafara mnazozitoa ni chukizo. Lakini pia ukisoma vizuri utagundua Mungu anakuja kusema, anasema sadaka ya mtu muovu ni chukizo mbele za Bwana. Maana yake nini? Lazima uwe prepared. Usipokuwa prepared utatoa kile ambacho Mungu hawezi kukipokea. Maisha yako, je, una ugomvi na mtu? Yesu anazungumza kwa habari ya kupatana na yule ambaye mnaona mmekosana, kwa sababu bila kupatana sadaka yako haitapokelewa. Lazima tufike hatua tuelewe hii kweli. Watu wengi sadaka zao hazipokelewi. Nakumbuka kuna padri aliona maono sadaka zinarudishwa. Akamuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Akasema hawa watu wanachokitoa si kile ambacho nakitaka. Wanatoa na kiburi, wanatoa wakifikiri wanamtolea padri, wanatoa ili waonekane, wanatoa wakiwa wachafu mioyo yao, wanatoa wakiwa hawajajitakasa, wanatoa wakati muda huo wanawaza kukitoka waende kwa mganga, wanatoa kidogo kuliko kile ambacho wanatoa kwa mganga. Ni watu ambao ni chukizo mbele za Mungu. Jiulize, unachokitoa kwenye send off, unachokitoa kwenye party hizo mnazofanya kinalingana na kile unachokitoa kwa Bwana? Kama sio, maana yake hatuwezi kusema kwamba unampenda Mungu, na utajikuta mara nyingi sana sadaka unayoitoa Mungu anaikataa. Leo jifunze ni wapi huko ambako unatoa zaidi kuliko kwa Mungu, kwa sababu huko ndiko ambako hazina yako ipo. Hazina ya mtu iliko ndiko moyo wake ulipo. Huwezi kusema unampenda Mungu kwa moyo wako wote wakati unakotoa ni kwingine zaidi kuliko kwa Mungu. Watu wengi mnafanya biashara pesa mzioni kwa sababu Mungu hayuko kwenye biashara yako. Kuna watu hawatoi zaka kabisa na ana biashara. So utajikuta unapokea faida kubwa lakini huoni inachofanya, kwa sababu Mungu anasema wazi kwamba hakika atamkemea mlaji yeyote kwa mtu ambaye ni mtoa zaka mzuri. Umejifunza nini kwenye hii video? Weka comment hapo chini na Mungu akubariki sana sana.